Na niwashukuru sana waandaaji wa siku ya leo, kwa sababu mimi kama kiongozi wa eneo hili tumesema tunaelekea kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja. Si nimesikia? Tunataka uchumi wa mtu sasa, na nimesikia hapa kauli mbiu yenu ni kwamba mpaka 2025 mnataka nini? Mpaka 2025 tunataka miliki pesa. Kwa hiyo mimi kama diwani wa eneo husika, na mimi niungane nanyi nyinyi nyote leo kuhamasisha kwamba tunataka mpaka 2025 wakina mama tumiliki nini? Pesa. Wakina baba tumiliki nini? Pesa. Kwa tafsiri nyingine, tunakubaliana kwamba wote tunataka tuhakikishe mpaka 2025 kwenye malengo yetu tayari tuwe tumeanza harakati na mikakati na mipango mahususi ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Tumeelewana jamani? Ninashukuru vuguvugu hili limeanza muda mrefu, lakini kongamano la leo ni chachu ya kuhakikisha pia tunakwenda kufikia uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa spidi na kasi zaidi. Nyinyi wengi hapa najua ni Wakatoliki, mnasali makanisani, si ndio? Mlimsikia paroko anasema tunataka tuanze harakati za kuhakikisha migomba inakuwa, tunasafisha nini? Mashamba yetu. Nyinyi wazee mlitufundisha mkasema kama tunataka mali tutaipata wapi? Mnaona tumeacha mashamba jinsi sasa hivi tunaangamia. Tunaacha mashamba, kienda ukiona vijana hawataki kulima tena, vijana hawataki kazi ngumu tena, watu wamekuwa wanataka tu wakae kwenye vijiwe. Lakini kongamano la leo litukumbushe kwamba tunataka kuona watu wanachapa kazi ili mpaka 2025 tuwe na nini? Hatuwezi kupata pesa kama hatufanyi kazi. Wazee, mnakumbuka wakati tukiwa na mashamba ya kahawa, wakati mashamba ya kahawa yalikuwa safi, mnakumbuka uchumi ulivyokuwa. Lakini sasa hivi tunaona ni jinsi gani mambo yamekuwa magumu. Ili mambo yawe marahisi, ni lazima turudi kwenye kufanya kazi. Lakini nikiangalia asilimia kubwa mlioko hapa ndani ni kina mama. Nchi hii sasa hivi inaongozwa na nani? Na nani? Samia oye! Samia juu! Samia safi! Nikisema Samia semeni tano tena. Samia! Tunasema hivyo kwa sababu nikiangalia ukumbi huu umepangwa na kina mama. Rais wa nchi hii ni mwanamama. Hata hizi mipango tunakuja nazo za kuhakikisha kina mama wanakuwa na hela inatoka kwa Samia. Yeye ndio anang'ang'ana kuhakikisha kwamba wakina mama mshike pesa ili tusaidie sasa kuokoa tena jamii yetu, ili tusaidie kuhakikisha kwamba tunairudisha jamii yetu kwenye mstari. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo kina mama tunawaomba mafunzo mtakayopewa siku ya leo myapokee vizuri. Lakini nyinyi wakina mama ndio mmekuwa walezi wakuu wa jamii yoyote ile. Kina mama oye! Kina mama, kwa kuwa ninyi ndio walezi wa jamii, ninaamini kupitia kongamano la siku ya leo mtakapotoka hapa, nyinyi mnaenda kuwa chachu ya kuibadilisha jamii yote ya Uru iliyoko huko ambayo inatutegemea. Nyinyi mnafahamu sasa hivi kuna mporomoko mkubwa wa maadili, mnafahamu, lakini watu wa kusaidia jamii inyooke kwenye maadili ni nyinyi kina mama zetu mlioko mahali hapa. Kwa hiyo tunawaomba sana kina mama, mtakapotoka hapa siku ya leo, muende mkatusaidie kuibadili jamii ambayo inatutegemea. Tumesema tunaanza kujiandaa kwenye mipango ya uchumi wa mtu mmoja mmoja. Nyinyi pia ni chachu ya maendeleo kwenye familia. Ili tuweze kufanya maendeleo yakaonekana maendeleo, Lazima mabadiliko yaanze kwenye familia zetu, lazima mabadiliko yaanze ngazi ya familia. Tumesema tunataka mashamba ambayo tunayaona huko, angalau tuanze yale biashara ya kupiga mashiri. Si mnafahamu kupiga mashiri eh? Si mnafahamu? Mashamba yetu tuyarudishe kwenye ule usafi. Nimeangalia hapo nje kwenye sehemu ya maonyesho, nimeona unga wa ndizi, unga wa ndizi eh? Sasa tunataka ndizi tuiongezee thamani ndizi, tuiongezee nini? Kuiongezea thamani ndio kuuza unga wa ndizi kama sehemu ya lishe. Lakini sio hivyo tu, mkijiunga kwenye vikundi kama ambavyo kikundi hichi nimekiona, ni rahisi kufikiwa na maendeleo mkiwa kwenye kikundi kuliko mtu mmoja mmoja. Lakini niwapongeze kwa sababu nafahamu ukisema ni mama gani hapa hayupo kwenye vikoba, pengine hamna, si ndio? Si kila mama yuko kwenye vikoba. Sasa hivi tunataka tuboreshe vikoba vyetu vielekee kwenda kuwa benki ndogo ndogo. Tumeelewa jamani? Lakini mkiwa na umoja mzuri, hata kwenye kuuza ndizi hizo zilizoko huko shambani, mtakuwa na uwezo wa kuzipangia bei nyie. Sasa hivi mtu akija anaangalia ndizi anakuambia 5,000, akija anakuambia 2,000, akija mwingine anakuambia 3,000. Sisi tunakubali. Unajua kwa nini tunakubali? Hatujaungana, hatuna umoja. Tukiwa na umoja tukasema ndizi yetu jamani, ukienda kwa Mashayo, ukienda kwa Makomu, ukienda kwa Esther, ukienda kwa Machua, ukienda kwa sijui nani, akaamua wote mkaungana mkasema hii ndizi hapa shambani haitoki kwa shilingi 20,000. Watu wote mkaamua ndizi ni 20,000. Hao watu watapata wapi chakula? Si lazima watanunua. Sasa hivi bei inaporomoka kwa sababu hamjaungana, hamna nguvu ya kuamua bei ya ndizi mnazozizalisha, kwa sababu ukienda shamba la Esther anakuambia ndizi ni 5,000, ukienda shamba la Machua anakuambia ndizi 3,000, ukienda shamba la Makomo anakuambia ndizi 2,000. Hatujawa na nguvu ya kuamua bei, lakini tukiungana tutakuwa na nguvu ya kuamua bei, kwamba tumeamua Uru yote, ukienda na Kibosho, ukienda sijui na Rombo, tumeamua ndizi inatoka hapa kwa shilingi 10,000 ndo bei yetu. Akienda kwa Juma 10,000, akienda kwa Musa 10,000, akienda kwa Abdalla 10,000, ataacha kununua? Lazima tuungane ili tuwe na nguvu ya kuweza kuamua soko. Tusipoungana ndio ile fuso linakuja linakusanya, wao wakitoka hapo wanaenda Dar. Kule Dar es Salaam ndizi haijawahi kushuka bei, mkungu ni 20,000 kuendelea siku zote, lakini hapo utaamua 2,000, ikichukuliwa 2,000 inawekwa kwenye fuso, inapelekwa moja kwa moja Dar, inauzwa 20,000. Sasa ili tuweze kupata bei nzuri, lazima tuunganishe nguvu, lazima tuungane. Na tunapoelekea sisi watu wa Uru, lazima tuwe na umoja wa watu wa wazalisha ndizi, ili tuweze kuamua soko la bei. Tusipofanya hivyo, ndizi itauzwa 1,000, kwingine 2,000, kwingine 3,000, wengine wanauza hata changa kabisa. Sasa lazima kongamano kama hili ndio linatuamsha. Na sasa hivi pia nilienda Rombo. Rombo kule sasa hivi wamefikia hatua ndizi haiuzwi shambani, ndizi lazima iende sokoni. Watu wakanunulie ndizi wapi? Ili muweze kupanga bei. Bei inaporomoka kwa sababu tunakubali ndizi inauzwa popote. Lakini pia tunaenda mwaka 2025, mipango ambayo tulionayo Uru Kusini, Tunataka kina mama wa Uru wasibebe ndizi tena kushusha. Tumeelewana jamani? Sasa ili wakina mama wa Uru wasibebe ndizi kichwani kushusha mjini, lazima tuungane, tuseme soko letu ni Kinyange, si ndio? Jamani kina mama au watu wa mjini wengine wasiposhusha kwa uchochoroni, watu wote tukaamua ndizi zije Kinyange, lazima watazifuata tu, kwa sababu kuna hitaji la nini? La ndizi. Sasa akina mama tunachoka miaka nenda rudi, unabeba ndizi kichwani miaka na miaka. Lazima tuanze mabadiliko, na mabadiliko vitu kama hivi, makongamano kama haya ya kina mama ndio yanatufanya tufanye nini? Tuanze mageuzi. Kama leo tukiamua tukasema ndizi zetu zote zitachukuliwa soko la Kinyange na bei itakuwa pale soko, bei ya ndizi itapanda. Lakini tukiacha soko holela, mwingine anaenda anachukua na kiriku, mwingine anaenda anachukua kwenye fuso, mwingine anapeleka kwa kichwa. Sasa wewe umebeba kichwani, umefika na ndizi mjini, umechoka. Yule mtu anaweza akakususa na wewe ukaona muda unaisha, saa 12 imefika sijauza, anipe hela yoyo, unakosa hata nauli ya kurudi. Kwa hiyo Uru tunaamua leo, tunaanza mkakati wa kuhakikisha kwamba mama zetu hawashushi ndizi tena. Wanaotaka ndizi wazifuate huku juu. Sasa tukifanya hivyo, tutakuwa na nguvu ya kiuchumi kwenye ndizi, lakini tutatoka kwenye ndizi tutaenda na kitu kingine. Tumesema watu wa Uru tunataka tuanze na watu wachache, na tutaanza mwakani. Tutatoa mbuzi wa maziwa ili angalau kama tumeshindwa kufuga ng'ombe, tuwe angalau kila familia ina mbuzi wa maziwa. Tukiwa na mbuzi wa maziwa kwenye kila familia, maana yake ni nini kiuchumi? Tukiwa na mbuzi wa maziwa kwenye kila familia, moja, yule mbuzi mtauza maziwa, lakini mtawauzia wale ambao hawana mbuzi. Lakini pia maziwa mengine utakunywa, utapata afya nzuri. Tumeelewana? Watoto watakunywa, watapata afya nzuri. Lakini yule mbuzi kinyesi chake tutatumia kama mbolea, tutaweka kwenye migomba yetu, itakuwa na sura nzuri. Sasa hivi una mgomba, unatafuta ni wapi nitapata mbolea.